Jeneza ambalo limebeba mwili wa mpendwa wake Samuel John Sitta, ikiwa linaandaliwa sasa kuingizwa katika nyumba yake ya milele. Ni tukio la simanzi na majonzi makubwa, si kwa yeye tu ambaye ni mke wa marehemu, lakini pia kwa wote ambao wameweza kufika hapa Urambo kwa ajili ya shughuli hii ya mazishi. Taratibu zile zikiwa bado zinaendelea kufuatwa, mkuu wa mkoa huyo wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye mwenyewe amediriki kusema alilelewa marehemu Samuel John Sitta wakati wa uhai wake, akiwa katika eneo lile. Watoto wa marehemu nao wamejiongea karibu kabisa na sehemu ambayo mwili wa baba yao utapumzishwa baada ya umri ambao alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuishi katika ulimwengu huu kufikia tamati. Itakuwa ni taratibu za wale wengine wenye utaalamu wa kuweza kuhakikisha kwamba sanduku hilo linashushwa ndani ya kaburi. Margaret Simwanza Sitta amewekewa kiti ili aweze kuketi. Simanzi ndiyo ambayo imetawala katika eneo hili la makaburini, kaburi ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya Samuel John Sitta. Huzuni na nyimbo nazo pia zinaendelea kutumbuiza. Margaret Simwanza Sitta, mke wa marehemu, pamoja na mama mzazi Hajat Fundikila, naye ni miongoni mwa wale ambao wapo wakiwa katika majonzi makubwa uso wa dunia na kwenda kuishi katika tumbo la ardhi kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anakijua, na kisha baada ya hapo tutafufuliwa tena kwa ajili ya kulipwa katika yale ambayo tuliyatenda. Kwa hiyo hii ni moja tu ya mambo ambayo binadamu walishayapitia wengine, lakini na si ambayo tupo hai, ipo siku moja tutalifikia tendo kama hili. Wale watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya utaratibu wa kushusha sanduku wapo na wameanza kuondoa ile bendera iliyowekwa pale, iliyokuwa inadhihirisha kwamba tukio hili ni la kitaifa. Ndio maana jeneza la marehemu Samuel John Sitta lilikuwa limefunikwa kwa hiyo bendera maalum. Maelekezo ya namna ambavyo jeneza lenyewe linatakiwa likae yangali yanaendelea kutolewa. Kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wanatoa zile mbao ambazo zilikuwa zimeshikilia jeneza hilo kwa muda, na baada ya hapo litakuwa likishushwa sasa taratibu kuingizwa ndani ya kaburi hilo ambalo limeandaliwa. Haya ni mazishi ambayo yanafanyika hapa Urambo, eneo ambalo alizaliwa, alikulia na akalitumikia marehemu Samuel John Sitta. Mama mzazi Hajat Fundikila awekwa sehemu ambayo anapaswa kusimama. Hali kadhalika pia mke wa marehemu naye Margaret Simwanza Sitta, ambaye licha tu ya kuwa mke wa marehemu, lakini kwa sasa pia yeye ndiyo mbunge katika jimbo hili la Urambo. Naam, kwa taratibu kabisa jeneza sasa linashushwa.
Unaweza ukaona namna ambavyo Margaret Semwanza Sitta anavyoumia kuona mwili wa mpendwa wake ukishushwa. Ndugu, watoto nao wanalisindikiza kwa kulishika, kuonyesha mapenzi waliokuwa nayo kwa baba yao, kwa ndugu yao na hata kwa mtoto kutoka kwa mama, hali kadhalika pia kwa mke. Anamuaga mumewe, anamwambia buriani.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Samuel John Sitta katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Samuel, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Samuel, Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Amen. Tuombe.
Mama yake mzazi, mdogo wake, lakini pia wawakilishi wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ni baadhi ya wale ambao watakaopata nafasi ya kuweza kuweka mchanga katika kaburi hilo la Samuel John Sitta, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba wameshiriki katika mazishi hayo. Namuona pia naibu waziri ofisi ya makamu wa rais mazingira yule Luhaga
Mali